Ah.
Hizo molars venye ni mingi. Songa karibu Steve.
Yeah.
Ainua.
Ziko huko mingi. Lakini hizi kubwa ni nne.
Inua juu. Inua juu kabisa Steve.
Wow. Wow. Nimecapture mingi.
Na amekuwa mwerevu huyo.
Zinakuitika.
Yo guys. Have you seen that man? Have you seen that? Uzuri ya kutembea na pesa kidogo.
Ya kubeba box ya mama na kabros.
Yeah?
Guys, tuko Naivasha bana. Wewe Muislamu.
Salamu alaikum, alaikum salam. Nashukuru Mungu sabalheri.
Eh. Alafu tuko hapa pia na Muethiopia. Muethiopia.
Ethiopia say hi.
Ni hao. Ni hao.
Ah. Eh?
Hebu guza hapo uone kama kitu inakufanyika.
Hmm?
Sasa tena wale wame watu wametoka wale.
Wageni? Eh? Ah, very nice.
I was thinking that paliga hapa kidogo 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 tu ukisahau tu hivi na unasikia talala ta.
Kala.
Sasa inakurusha huko. Nakufa dead.
Kwa kila mtu ni mrembo bwana.
Kama watu wanafanya medicine, eh?
Yeah.
Wanafanya medicine most of them.
Guys, I want to show you some hippopotamus. Inaitwanga hippo what? Ai, kuna maji side eh?
Some people.
Niingie kwa viatu. Some hippos man, some hippos. Disclaimer, warning, hippo grazing.
Ebu beat me photo with this guy.
Patia kolosi mfanya fanyisha mimi nichukue kwa video kidogo.
Tola.
Guys, I want to show you some hippo man.
Tola. You take one with this guy.
Nitaka hata zimalize kula ile. Niambie moja ifungue mdomo muone venye hizo meno zinakaa.
Ni masaa yake ya kula zinakulanga 11 am and then jioni kitu kama saa 11 hivi.
Hippos ni vegetarian. Unajua kuswim? Cheza nazo hapo. Hipo they kill, hazikulangi mtu. Jua. Iko sawa kabisa. Na kichwa pia kitokee hapo. Sasa kwa hii family Steve ndio mkubwa. Yule but ni wa kike. Hapa huyu ndio mzee mwenye boma but Steve ni mzee kwa umri. Kwa umri.
Hata mwili sana sana.
Hizo mbili ni females, alafu huyu ndio male, alafu na ule mtoto.
Once again, the park watching hippos na watu Tembea Kenya, visit Kenya.
Na ndio mtoto asurvive kwa hii family lazima aheshimu mzee, kwa maana mzee anampenda.
We have beautiful places.
Usipomheshimu anauawa. Kwa family kuna konga only one dominant.
Right here we are at how do you call it? Lake Naivasha Resort.
Naivasha Resort.
So sasa ule mtoto akaweza kuwa mkubwa asitoshane na huyu mwingine mdogo, itabidi mamake amtoe hapa enda.
Pesa kidogo tu unakuja like roughly 50K to 70,000 is enough. So keep coming.
Huyu
Very nice. Very demand.
hapana, huyu mamake hayuko hapa,
You can show them these guys.
Eh.
We have some other guys here.
mamake anaitwa Ann. Hajakuja bado ako side.
The four-legged guys, the amphibians. Hizi ni zina four-legged amphibians ama? Wewe ndio ulisoma sana. Hizi vitu ni amphibians ama ni
Hapana. Huyu ni baba huyu. Kadogo na kuna kengine bado kadogo. Kuja kuja Steve.
Taki nichukue video. Haya sawa. Basi nichukue video ya mwisho kama nimesimama hapa. Kolo.
this thing is huge.
Shika hivi. Usifunge time ya nini huko. Sawa.
Songa nyuma niambie watu kitu. Guys, as you can see, we are here in Lake Naivasha. Whew. Lake Naivasha Resort. Just see the hippos, man. Kubwa.
Nataka muone ikifungua mdomo.
Ni kubwa sana. Kuja ile ndio kufungua mdomo pale.
Wanajua majina yao.
Hizo molars venye ni mingi. Songa karibu Steve.
Yeah.
Ainua.
Lakini ziko huko mingi. Lakini hizi kubwa ni nne.
Inua juu kabisa Steve.
Wow.
Wow.
Nimecapture mingi.
Na amekuwa mwerevu huyo.
Zinakuitika zile.
Yo guys. Have you seen that man? Have you seen that? Uzuri ya kutembea na pesa kidogo.
Pia
This how the skin looks like.
nzuri kasi.
Ndio unashangaa hii kitu venye ni kubwa hivi kina manage aje ku buoyancy kwa maji.
Angepigwa angerudi kwa maji.
Basi,
Si lazima ipigwe irudi nyuma kidogo, isimame kwanza, ilock vizuri, kasirika irudi kwa maji. Hata inaweza simama hapo kama dakika 3 tu.
So umesema huu ni Steve, huu nani?
Fikiria kwanza. Huyu hana jina bado.
Huyu naye?
Hata huyu mwingine hana jina.
So mnapea wenye mnapenda.
Wenye watu najua wana maneno mbaya.
Huyu ni kisirani.
Huyu akuja alikuwa mbaya sana.
Sumpate Franco mimi. Mimi kisirani.
Franco si visirani. Tafuta ule mtu mwenye jina kisirani sana. Kuja Steve.